Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashira alkurama walafadhil, alyawm insha Allah sanandhuru lafdha jaa walkalimat allati yunasibuha ala hasabi almaqam walmunasaba. Naqulu ata in jaa min makanin qarib, fa in jaa min makanin qarib نقول أتى، وإن جاء من مكان بعيد نقول قدم، فإن جاء من مكان بعيد نقول قدم، وإن جاء يقصد التواصل نقول زار، زار إن جاء يقصد التواصل، وإن جاء تلبية لدعوة نقول حضر، حضر إن جاء تلبية لدعوة، وإن جاء راغبا ومتحمسا نقول أقبل، أقبل إن جاء راغبا أو متحمسا، وإن جاء ليلا نقول طرق، طرق إن جاء ليلا، وإن جاء مع الجماعة نقول وفد، وفد إن جاء مع الجماعة. Maashira al-afadhil, wafuatilizaji wa faida chache za kilugha, leo tumeangalia neno jaa ambalo kwa Kiarabu neno kama hili kulingana na unavyokusudia pana temshi ama kilma cha nasibiana zaidi kuliko kutumia neno hili hili. Ikiwa mtu wakusudia amekuja mahali karibu, amekuja kutoka sehemu ya karibu, utasema ata. Ikiwa mtu amekuja kutoka sehemu ya mbali, utasema kadima. Ama kadima ina maana mtu amekuja kutoka sehemu ya mbali. Na ikiwa mtu amekuja mahali kwa sababu amealikwa pale mahali, utasema hadhara. Alhadhiruna ni watu waliohudhuria kwa sababu ya ualishi. Na ikiwa mtu amekuja kwa sababu ya kuunga kama family ama kuunga urafiki, tutasema zara. Zara ni ile kumtembelea mtu kwa ajili ya kumtia moyo na kumuunga. Na ikiwa umeenda kwa mapenzi na kwa hamasa, utasema aqbala. Na ikiwa mtu pia amekuja mahali usiku, tutasema twaraka. Na ikiwa mtu amekuja na wenzake na kikundi kutoka mahali kuja mahali pengine, utasema wafada, amekuja na ujumbe. Wa ila huna nantahi insha Allah. Ikiwa pana marekebisho na ziada tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusisahau pia kuweza kulike kama tumependezwa na hii ni video ama hizi faida chache za kilugha. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.